Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma huu si mwingine ni mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo nitakuwa na mada ambayo inaelezea ukweli wa maneno ya Qur'an. La leo tutaangalia maajabu ya Suratul Fatiha. Suratul Fatiha kila Muislamu wengi wanaifahamu kwa sababu ni sura ambayo ni maarufu sana na ni sura ambayo mara nyingi Waislamu wengi wanaifahamu kwa sababu huwezi kuingia katika ibada ya swala, Suratul Fatiha ni miongoni mwa nguzo. Kwa hiyo tunaisoma siku zote, lakini leo utaona ina maajabu tofauti na unavyoifahamu labda siku zote. Unaweza ukaona ni maneno ya kawaida sana, lakini Mwenyezi Mungu kuna vitu ameviingiza katika Suratul Fatiha ambavyo utaviona, utashuhudia katika mada hii kwamba Qur'ani ni kitabu cha maajabu, ni muujiza wenye kuendelea, ni muujiza ambao unaishi, ni muujiza ambao utaendelea mpaka kiyama kitaingia. Kwa nini nimeyasema maneno haya? Kwa sababu leo tumesoma Suratul Fatiha, lakini Mwenyezi Mungu ameileta Suratul Fatiha, lakini katika kuileta kwake alianza kuitolea habari zake, pia amezielezea katika sura nyingine. Kwa hiyo tutaangalia hapa kwa mujibu wa maarifa ya Uislamu katika taaluma ya kisayansi, utagundua kwamba Qur'ani imeeleza vitu vya kitaalamu zaidi. Ukisoma Suratul Fatiha utafahamu ni sura ambayo kwanza ina aya 7. Lakini katika aya 7, aya zote 7 ina maneno 29, na pia katika maneno 29 kuna herufi 143 sura yote nzima. Yaani sura yote nzima ina herufi 143, ina aya 7, ina maneno 29. Sasa tutaangalia kitaalamu, wanasayansi leo wamegundua maajabu ya sura hii. Ukisoma Qur'ani katika sura ya 15, Sura Fatiha, Mwenyezi Mungu ameielezea. Anasema hivi, ukisoma katika sura ya 15 aya 87, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna maneno ameyasema. Katika maneno hayo anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'anil azim. Mwenyezi Mungu anasema, na kwa hakika tumekupa aya 7 zenye kurejewa rejewa na Qur'ani nzima. Sasa aya 7 ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao zinarejewa rejewa. Ukiangalia Qur'ani zipo sura zina aya 7 pia. Lakini je, ni sura gani iliyokusudiwa? Leo wanasayansi baada ya kufanya tafiti mbalimbali wamegundua maajabu yaliyopo katika sura hii. Na leo nitaeleza moja kipengele kimoja baada ya kipengele kingine. Sasa kama nilivyosema kwamba Sura Fatiha ina aya 7, katika aya 7 kuna maneno 29 na pia kuna herufi 143. Wanasema Sura Fatiha have 7 verses, 29 words and 143 letters. The total alphabetic letter used equal to 21 in the Hijai alphabetic order. Hapa wanasema kwamba sura hii ina aya 7 lakini pia ina maneno 29 na pia ina herufi 143. Lakini kuna kitu kinaitwa the common Hijai alphabetic order. Ni kitu gani hiki? Yaani zile herufi zile za Kiarabu, maana kuanzia alifu mpaka ye ni herufi 28. Kwa hiyo herufi ambazo zimeunda sura hii katika zile herufi 28 ni herufi 21. Sasa angalia maajabu yaliyopo, tutacheza leo na namba 7. Katika herufi 28 alfabetiki za Kiarabu zile alfabeti, maana yake herufi 21 ndio zimeunda Surati Fatiha. Yote nzima imetengenezwa kwa herufi 21. Sasa ukiangalia herufi 21 maana yake kuna herufi 7 hazimo. Sasa angalia namba 7 tutakapoifanyia kazi hapa. Kwa hiyo kuna herufi 7 hazimo katika Surati Fatiha. Lakini cha ajabu katika sura hii, Allah aliposema ndani ya Quran, we have indeed bestowed upon you the oft repeated seven verses Al-Fatiha and the Great Quran, kwamba walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim, kwamba hakika tumekuletea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya saba zenye kurejewa rejewa ambao ni Suratul Fatiha, lakini na Qur'ani nzima. Yaani Mungu ameitaja Suratul Fatiha peke yake, lakini pia anasema na Qur'ani nzima. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameyazungumza maneno haya? Ukiifunua Suratul Fatiha, ukiitazama vizuri, utagundua katika Suratul Fatiha aya ambazo zimejipanga, na utaona maajabu yaliyopo hapa. Ni kwa nini Mwenyezi Mungu anasema inajirejea rejea. Sasa nini kinachojirejea rejea tutakionyesha hapa. Je, ni kujirejea rejea kwa maana ya kusomwa tu? Hapana, bado kuna vitu vingine ambavyo Mwenyezi Mungu ameingiza siri yake hapo ya kuvifunua hapa, kwamba ukiviangalia kitaalamu utagundua kuna vitu vimerejea rejea. Ni vitu gani? Ukigawa mafungu, kila neno la kwanza katika aya, bimaana kwanza katika aya saba, aya ya kwanza ni bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim, utakuta kuna herufi 19. Hii ndio namba ya Qur'ani ya ufunguzi ambao ni namba 19. Kwa Bismillahir Rahmanir Rahim utakuta imeundwa na herufi 10. Katika herufi 10 zilizounda bismillah kuna herufi 5 zimejirudia zaidi ya mara moja, na pia kuna herufi 5 hazijarejea zaidi, yani ni mara moja moja. Kwa hiyo imegawika pia katikati. Sasa ukiitazama Suratul Fatiha maajabu yake utaweza kugundua, miongoni mwa vitu ambavyo utagundua, chukua kila aya ya kwanza, kila aya moja, chukua neno la kwanza mpaka neno la kwanza, kila aya ya kwanza chukua neno la kwanza, ya pili neno la kwanza, ya tatu mpaka aya ya mwisho. Utakuta zile aya zote zile za mwanzo mwanzo, yani yale mafungu ya kwanza, yani kama ni aya ya pili utachukua neno la kwanza, aya ya tatu neno la kwanza, aya ya nne neno la kwanza, ya tano hivyo mpaka ya saba. Yale maneno yote mpaka mwisho ukihesabu herufi ni herufi 31. Lakini pia utaangalia zipo baadhi ya herufi ambazo zina vidoti kama vile T ina vidote viwili, Th ina vidote vitatu, B ina kidote kimoja. Utakuta pia kuna vidoti 31 katika fungu la kwanza. Ukienda fungu la pili pia utakuta kuna herufi 31, pia kuna vidoti 31. Nitakuja kufafanua hivi ni vidoti vinahusiana na nini. Lakini baada ya kuona hapo, kitu ambacho pia ni cha ajabu katika Qur'ani, hii sura pia nayo kuna neno la senta ambayo lipo katikati, Maliki Yaumiddin. Lakini kabla sijaingia huko, kwanza tuifafanue hii sab'an min almathani, Mwenyezi Mungu amekusudia nini? Hapa ndo nataka ufahamu vizuri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema walaqad atainaka sab'an min almathani walqur'anil azim, kwamba tumekuletea aya saba zenye kurejewa rejewa. Utakuta pia maneno haya yaliyozungumzwa hapa ni maneno saba, walaqad atainaka sab'an min almathani walqur'anil azim, ni maneno saba. Utakuta katikati ya haya maneno ni neno min, kuna mim na nun. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka mim na nun iko center? Kwa hiyo mina hapo utakuta nyuma yake kuna maneno matatu na mbele yake kuna maneno matatu, ukijumlisha ni maneno saba. Kwa hiyo hata aya iliyotaja aya saba zenye kurejewa rejewa na yenyewe ina maneno saba. Haya ndio maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini sasa kuna maneno saba? Kitu ambacho nataka ukifahamu ni kwamba Mwenyezi Mungu ameelekeza hapa kwamba ni maneno yenye kurejea rejea, lakini akaweka mina, yani mim na nun. Sasa mim na nun ndio herufi ambazo ukisoma Suratul Fatiha utasema bismillahir rahmanir rahim, imeishia na mim. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ukikuta aya utakuta imeishia na mim na nuni, mim na nuni, mim na nuni. Kwa hiyo hizi herufi mbili ambazo ziko center ya sura hii ndio zimefanya kazi katika Suratul Fatiha za kuonyesha mim na nuni imefanya kazi gani. Sasa kuonyesha kwamba namba saba inafanya kazi gani katika aya hii ambayo ina maneno saba. Mim katika alfabeti za Kiarabu zile ni herufi ya 24. Yaani kuanzia zile herufi 28 zile ukihesabu kuanzia alifu mpaka unaikuta mim ni herufi ya 24. Lakini pia nuni ni herufi ya 25. 24 jumlisha 25 unapata 47, ni sawa na 7 mara 7. Kwa hiyo namba 7 inafanya kazi.
Kwa nini Mwenyezi Mungu amefanya maajabu haya? Lakini pia kuna kitu kingine nataka ukifahamu. Ukiitazama sura hii kwa haraka haraka tu, miongoni mwa miujiza yake iliyopo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya aya ya kwanza imeanza na be. Kwa hiyo Qur'ani yote nzima aya ya kwanza imeanza na be. Ile be iliyopo hapa ndio herufi ya kwanza kabisa imeanza katika sura ya kwanza ambayo ni sura Fatiha. Je, be ndani ya Qur'ani ni aya ngapi zimeanza na be? Utakuta ni aya 63. Aya 63 zote ndani ya Qur'an zimeanza na herufi b ama ba. 63 ni nini? Ni umri wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameishi miaka 63. Kwa hiyo kuna miaka 23 ameitumikia Qur'an na miaka 40 ndio baada ya miaka 40 akapata utume, tutakuja kufahamu mbele. Sasa Sura Fatiha ni sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya kila Muislamu analazimika kuifahamu, kwa sababu huwezi kuswali, lazima Sura Fatiha ni miongoni mwa nguzo, na ili swala itimie utakuta ni lazima uisome Surati Fatiha. Lakini cha ajabu katika sura hii, kwa nini imejirejea rejea? Ndio nataka kuifahamisha kujirejea rejea kuna maana gani. Utakuta katika sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala herufi ambazo zimejiunda katika sura hii mwisho wa maneno maana yake unakuta ni mimu na nuni, mimu na nuni. Kwa nini mimu na nuni? Utakuta hapa Mwenyezi Mungu alichokusudia sasa, mimu na nuni ndio zinafanya kazi ambayo kama nilivyosema awali kwamba mimu ni herufi ya 24 na nuni herufi ya 25, ukijumlisha unapata 49 ni sawa na 7 mara 7. Kwa hiyo namba 7 inafanya kazi hapa. Lakini kuna neno sab'an minal mathani. Hizi herufi zote sab'an minal mathani zipo katika sura Fatiha. Lakini kuna herufi ambayo haimo ni moja tu ambayo ni the. Hii katika sura Fatiha haimo. Sasa nataka nikufahamishe kwa nini Mungu anasema zimejirejea rejea. Hii sab'an minal mathani, ili neno sab'an minal mathani, sini ziko ngapi? Aini ziko ngapi? Mimu ziko ngapi? Nuni ziko ngapi? Alifu ngapi? Lam ngapi? Tutagundua sasa kwa nini Mungu amesema imejirejea rejea. Sasa ukikuta neno lenyewe sab'an minal mathani, ukiliandika hapo utakuta sini ndani ya sura Fatiha zipo 3, b zipo 4, aini 6, alifu ziko 26, mimu ziko 15, nuni 11, lam ziko 22. Kwa hiyo ukisema sab'an minal mathani, maana yake kuna sini imejirudia mara 3, kuna b mara 4, aini mara 6, alifu mara 26, mim mara 15, nun mara 11, alifu tena mara 26, lam mara 22, mim tena mara 15, the unaweka sifuri kwa sababu haimo katika sura Fatiha. Alafu alifu inayofuatia ni 26, nuni tena inayokuja ni 11, ye ni 14. Kwa ndio zimejirejea rejea zaidi ya mara hizo ambao umetaja kila herufi imejirudia mara ngapi. Ambao herufi ambao haimo tunaweka sifuri, bi maana haimo katika sura Fatiha. Hii Mwenyezi Mungu ameweka ni herufi ya fumbo. Kwa hiyo ukijumlisha 3 jumlisha 4, ukizijumlisha kujirejea rejea kwake hizi herufi unapata ni 179. Yaani ukiandika neno sab'an minal mathani, kila herufi ilivyojirejea rejea katika kuliunda hili jina, ukihesabu herufi kwa idadi iliyojirejea utapata ni 179. Kwa nini 179? Ile 179 ni nini? Utakuta 179 utachukua 7 jumlisha 27 ambao ni aya 7 jumlisha maneno 29 jumlisha herufi 143 utapata ni 179. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alivyosema imejirejea sab'an minal mathani, kujirejea rejea kulichokusudiwa hapa pia sio kwa kusomwa tu, pia hata kimahesabu Mwenyezi Mungu amerejea rejea herufi zilizojiunda katika aya ile zimejirejea rejea, maana yake hesabu yake unapata ni 179. Lakini cha ajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukichukua neno almathani katika sab'an min almathani, tunaacha tunachukua neno almathani, utalikuta ile neno pia almathani bi maana ya kurejea rejea.
Unakuta pia ili neno lina herufi 7. Ukiliandika pia ili neno Almathani, Almathani, utakuta herufi kwa idadi iliyorejewa katika Suratul Fatiha ni 26, lam ziko 22, mim ziko 15, the hakuna, tunaweka sifuri, alifu pia hapa ni 26, nuni 11, ye 14. Ukijumlisha hapa toto unapata ni 114. Yaani neno almathani thamani yake hivyo jirejea ndani ya Suratul Fatiha, hesabu yake unapata ni 114, ambao 114 ndiyo idadi ya sura zote zilizopo ndani ya Qur'an. Lakini cha ajabu kingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia pia katika sura hii neno sab'an min mathani kama tulivyotoa idadi yake, lakini kuna kitu kingine pia. Sura ya saba ni surati Al-A'raf. Al-A'raf utakuta ukihesabu pia ina herufi 7. Ili jina tu la sura Al-A'raf utakuta kuna herufi 7. Lakini pia Al-Fatihatu, hii sura inaitwa Suratul Fatiha. Al-Fatihatu utakuta pia kuna herufi 7. Lakini pia Al-A'raf ukilitazama ndani ya sura hii neno hili pia utalikuta. Utalikuta vipi? Al-A'raf utakuta kuna alifu ambazo ziko 26 ndani ya Suratul Fatiha, lam ziko 22 ndani ya Suratul Fatiha, alifu pia ziko 26 ndani ya Suratul Fatiha, alafu pia aini ziko 6 ndani ya Suratul Fatiha na re zipo 8 katika Suratul Fatiha, alifu pia ziko 26 katika Suratul Fatiha, fe hii hapa haimo katika Suratul Fatiha, bimaana unaweka 0 kwa maana Mwenyezi Mungu yeye ameingiza herufi hapa. Kuna fumbo Mwenyezi Mungu analijua mwenyewe, ni siri yake anaifahamu. Kwa hiyo ukijumlisha 26 jumlisha 22 jumlisha 26 jumlisha 6 jumlisha 8 jumlisha 26 unapata 114. Pia neno Al-A'raf ukiliingiza katika Suratul Fatiha unaipata hesabu yake ni 114, ambayo hii ndio idadi ya sura zote zilizopo ndani ya Qur'an. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nimeamua kuyaleta haya? Kwa sababu miaka iliyopita kidogo, nadhani ilikuwa mwaka kama miaka 17 iliyopita ama 16 iliyopita, kuna mzungu mmoja alikuwepo hapa Dar es Salaam. Kwa bahati nishawahi kufanya naye mjadala, anaitwa Brother Mark. Yeye ana asili ya Kijerumani lakini anaishi Marekani. Kipindi cha nyuma kidogo nilibahatika kutoa mada katika redio moja ya kanisa pale Kurasini, ilikuwa inaitwa Radio Wapo Mission. Nilikuwa nikitoa mada pale. Kuna mzungu mmoja alikuwa pale redioni pale miaka ya nyuma kidogo. Kwa hiyo katika miongoni mwa watu ambao walikuwa wana destroy Uislamu kwa hoja ambazo za kuingiza hoja dhaifu, ni miongoni mwao. Kwa bahati katika mjadala wake na mimi aliwahi kuniachia zawadi ya kitabu, ni hiki hapa, kimeandikwa A Perfect Quran. Kwa hii walikuwa wanaleta challenge ndani ya Qur'ani. Humu kuna madudu mengi wameingiza humu katika hiki kitabu kisoma. Miaka ya nyuma kidogo, baadhi ya wahadhiri wanakumbuka kama kuna mzungu mmoja alikuwa anakuja kwenye mihadhara, ana asili ya Kijerumani lakini yeye anaishi Marekani. Alikuwepo hapa Tanzania lakini kwa sasa hayupo, amerudi tena yuko Marekani. Lakini miongoni mwa watu, kama kuna taarifa ambazo zilionekana kuna watu walitoa Qur'ani feki, miongoni mwao ndio huyu aliyeandika kitabu hiki. Qur'ani feki iliyotolewa ile, miongoni mwao ndio huyu. Katika jitihada zake za kutaka kudestroy Uislamu, kuiangamiza Uislamu na katika kuonyesha kwamba labda Qur'ani na ikhtilafu, yeye alijaribu kuandika vitabu, akajaribu kuzichukua aya za Qur'ani na kuzibadilisha badilisha zionekane kwamba Qur'ani imekosewa, lakini akawa amekwama. Nitaonyesha kipengele ambacho mwisho kitakuja kuonyeshwa ukurasa gani hapa, kitabu cha Brother Mark ukurasa wa 128, ambao hapa ukizungumzia Surat Fatiha ambao nimesoma sasa hivi kuielezea na hesabu zake kwa kifupi, huyu bwana akajaribu kukosoa, akaichapa Surat Fatiha kama ilivyo pande mbili, lakini katika uandishi ukiisoma iko vile vile, ambao bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ukisoma na upande wa pili ni hivyo hivyo, ila alichokuja kukikosoa kuna neno hapa maliki, ni mfano maliki katika uandishi ambao imeunganishwa mim, lam na kafu, lakini hapa kuna kialama kinaonyesha kwamba kuna alifu iko katikati, unatakiwa useme maliki.
Alafu akaja akaandika nyingine upande wa pili ambao ni Malik, ni mim na alifu ambayo yenyewe imesimama, alafu lam na kafu iko peke yake. Akaona kama amezigawa, kama inaonekana mbona uko tofauti na uko tofauti, lakini unapoisoma katika kusoma neno ni lile lile, Maliki Yaumidin. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wakifanya tafiti kubwa za kutaka kuubomoa Uislamu, kutaka kupotosha ukweli. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an. Ukisoma katika sura ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 4 aya ya 82, Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Mwenyezi Mungu anasema hawazingatii nini hii Qur'an? Lau Qur'an ingetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, bila ya shaka ndani ya Qur'an hiyo yangekutwa makosa mengi, zingekutwa ikhtilafu nyingi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwamba ndani ya Qur'ani hakuna ikhtilafu. Kwa ikhtilafu unaweza ukaipata wewe mwenyewe tu, lakini ndani ya Qur'ani hakuna. Kwa hiyo huyu ni miongoni mwa wazungu ambao wamefanya kazi kubwa sana ya kutaka kupotosha ukweli wa Qur'ani, lakini mpaka leo wameshindwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba Qur'ani ni kitabu. Leo wanasayansi wanasema Quran is the eternal miraculous, yani ni muujiza wenye kuendelea, the living miracle au almu'jizatul khalida, ni muujiza ambao unaendelea. Lakini hawa wamejifanya utafiti mkubwa sana wa kutaka kudestroy Uislamu, lakini mpaka leo Mwenyezi Mungu Qur'ani mwenyewe ameilinda, na mpaka leo Qur'ani ni kitabu ambacho kinasababisha watu wengi wanaingia katika Uislamu. Na kitabu kingine hapa ambacho kimeandikwa na anaitwa Gary Miller, The Miraculous Quran, ambao ni miujiza ya Qur'an. Ukisoma katika ukurasa wa 12 wanasema scientific approach the Quran, kwamba wanasayansi wanaiendea Quran. A true scientific approach to the Quran is possible because the Quran offers something that is not offered by other religion scripture in particular and other religion in general. Wanasema ni ukweli kwamba wanasayansi wanaiendea Qur'ani, uwezekano mkubwa kwa kuwa Qur'ani inatoa mambo ambayo hayatolewi na vitabu vingine vya dini ama hayaelezewi tena na dini katika ujumla wake. Sasa hapa wanasayansi leo wamegundua kuna kitu wanasema, this is because within the last century the scientific community has demanded a test of falsification. Kwamba wanasema kuna kitu wanakiita, wamekigundua wanasayansi kwamba ukiwapelekea utafiti wa namna yote, wao hawapingi utafiti wako, isipokuwa wewe mwenyewe lazima ulete kithibitisho cha kuonyesha utafiti wako kuwa uko sahihi. Kuna kitu wakakita falsification test. Hicho ndio kipimo cha kuonyesha unachokizungumza kiko sahihi ama utafiti. Sasa baada ya kukitafuta hiko kipengele, wanasema they say if you have theory, do not bother us with it unless we bring that theory away for us to prove that whether you are wrong or not. Kwamba ukiwa una utafiti wako umeuleta, wao hawawapingi wanasayansi. Wanachokifanya tu wanakiangalia kipengele cha falsification test kipo. Kikiwepo kipengele hicho, basi wao wanathibitisha kwamba kitabu hicho ama utafiti wako umesema kweli. Sasa hawa ni wanasayansi wameligundua hilo, lakini cha ajabu kwamba kipengele hicho Qur'ani ilikiweka tangu karne ya 7 pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika aya iliyoitangulia hapo kusema sura ya 4 ya aya 82, Mwenyezi Mungu anasema afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Do they not consider the Quran careful? Had it been from other than Allah they would find therein a most contradiction. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu karne ya 7 kipengele hicho wanasayansi ni karne ya juzi tu walikigundua juzi juzi tu, lakini Qur'an karne ya 7 ilishakiweka. Kwa hiyo wanasayansi baada ya kufanya tafiti zao sasa tunataka kuona kuthibitisha ukweli, wamekiweka kipengele hicho, lakini wamegundua ndani ya Qur'an tayari Mwenyezi Mungu alishakiingiza tangu karne zilizopita huko. Yani Qur'an inashuka inaweka uthibitisho, ambao kipengele hiki ukisoma katika ukurasa wa 14 inasema hivi, falsification test. Wanasema I suggest to you that the next time you get into dispute with someone about Islam and he claims that he has the right truth and that you are in darkness. Anasema hapa anashauriwa Muislamu. Huu ni ushauri anapewa Muislamu. Huu ni mwanasayansi. Anashauri, anasema I suggest to you that the next time you get into dispute with someone about Islam and he claims that he has the truth, kwamba ikitokea kwamba umekutana na mtu, na shauri ya kwamba ikitokea muda fulani umekutana na mtu akawa anabishana na wewe juu ya Uislamu na akidai and claim that he has the truth, kwamba akiwa anadai kwamba yeye ana ukweli, and that you are in darkness, kwamba wewe upo katika giza, you leave all other arguments, kwamba wewe achana na mabishano at first, kwanza kabisa, and make this suggestion, kwamba chukua ushauri huu, ask him is there any falsification test your religion, muulize, je, katika dini yako kuna kitu kinaitwa falsification test katika dini yako kipo? Huu ndio ushauri wanasayansi wanashauri kwamba Muislamu ukikutana na mtu anabishana na wewe juu ya Uislamu na akadai yeye yupo katika ukweli na wewe upo katika giza, yeye anasema wanasayansi wanashauri kwamba wewe muulize tu, katika dini yako kuna kitu kinaitwa falsification test kipo? Sasa hapa wanasayansi baada ya kufanya uchunguzi wamegundua katika vitabu vingine hakuna, kwamba ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amekiweka. Kwa hiyo hapa wanathibitisha wenyewe, wanasema baada ya kusema kwamba ukimuuliza mtu huyo, je, kipo kitu ambacho kitathibitisha ukweli, na ikiwa hakuna, basi wao wakathibitisha ukweli kwamba kitu hicho Qur'ani peke yake ndio kimeweka, na aya niliyoitaja wakawa wameiweka hapa chini, ambao wanasema do they not consider the Quran careful, had it been from other than Allah they would sure have found therein a most district contradiction. Kwa hiyo hapa contradiction ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lau ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu asingeifanya Qur'ani kuwa ni kitabu chake, na hawazingatii wanadamu kwamba nini hii Qur'an, na lau ingetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu yani Allah, ndani yake, ndani ya Qur'ani zingekutwa ikhtilafu nyingi. Huu ni ushahidi tosha kabisa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichoeleza ndani ya Qur'ani ni kitu ambacho hakuna mwanadamu mpaka leo anaweza akaleta hitilafu yoyote ikaingia ndani ya Qur'ani. Huu ni ukweli wa maneno ya Qur'ani. Kwa nini nimeyasema maneno haya? Na ndio maana kwa kuthibitisha ukweli nitamalizia kwa ideology ya Qur'an. Ukisoma ideology ya Qur'an, yani muundo wa neno Al-Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia neno hili Al-Qur'an ambao lipo ndani ya Qur'an yenyewe. Utakuta neno hili limeundwa na herufi 6. Na hii wanasayansi leo ndio wamegundua kwamba neno Al-Qur'an pia Mwenyezi Mungu ameliweka kimahesabu. Kwa nini wameliweka kimahesabu? Utakuta alifu ambayo imeunda neno Al-Qur'an ndio herufi ya kwanza Al-Qur'an, bi maana herufi 6, ambapo kuna alif, kuna lam, qaf, re, hamza na nun. Utakuta ndani ya Qur'ani nzima zipo alifu 2346. Qur'ani yote nzima. Alifu ziko ngapi? Ziko 2346, na pia lam ndani ya Qur'an ziko 1727, na pia qaf ndani ya Qur'an ziko 329, na pia re ndani ya Qur'an ziko 484, hamza ziko 170, nuni ziko 1180. Ukijumlisha hapo unapata hesabu yake 2346 jumlisha 1729 27 jumlisha 329. Ukizihesabu zote hizo herufi kwa idadi yake ambazo zimeunda neno Al-Qur'ani, hesabu yake utakuta ni 6236. Na 6236 ndiyo idadi ya aya zote ndani ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ina juzuu 30, ina aya 6236, ina maneno 76440, ina herufi 222,373. Kwa hiyo ukiangalia Qur'ani hapo utakuta neno Al-Qur'ani lenyewe idadi yake hizo herufi ni 6236, ambao ndio ideology ya Qur'an, ambao herufi hizi ndani ya Qur'ani yote nzima zimo. Lakini katika maajabu mengine, Qur'ani imeanza kwa bismillah. Sura ya kwanza kushuka ni sura Iqra, ambao ni sura ya 96, japo kupangwa ni ya 96, lakini kushuka ni ya kwanza. Lakini utakuta pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuitazama namba 19, ambapo unaposema Bismillahir Rahmanir Rahim kuna herufi 19 ambao leo wanasayansi wamegundua Kwamba namba 19 ambao ndio ufunguzi wa Qur'ani, ni interlocking system ya Qur'ani, ambao wanasema mathematics is the only true universal language. It is a language with which Almighty God has created the universes. In mathematics, 1 and 9 are like A and Z in English. They represent the first and the last, Alpha and Omega. Thus, 19 is mathematical signature. Kwa hiyo unakuta leo wamegundua kwamba hii namba 19 leo huwezi kutumia simu, lazima utaingia katika mfumo wa Qur'an. Unaipata wapi? Ukisoma katika sura 74 aya 31, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ameelezea mfumo wa namba. Lakini katika mfumo huo wa namba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo wanasayansi wamekubali namba 19 ndio namba za mahesabu yote, na Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kwa kutumia namba. Kwa hiyo wanasema namba 19, wanasema ni mathematical signature. Hii ndiyo alama ya Mwenyezi Mungu ya kuumbia viumbe, na ndio maana leo huwezi kutumia simu, utaingia katika aya hiyo. Kwa sababu gani? Utaingia kwa sababu ili upate namba zote, 1 jumlisha 9 unapata 10. Utakuta katika keypad za simu yako utakuta, au kompyuta utakuta ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ili upate 10 unachukua 1 jumlisha 9 unapata 10, sifuri inapatikana hapo, mahesabu ya namba zote. Na ndio maana wakasema namba 1 namba 9 ni sawa na A na Z katika Kiingereza, lakini hizi zinawakilisha alpha and omega, ama the first and the last, yani mwanzo na mwisho. Kwa hiyo namba 19 ndiyo namba ambayo Mwenyezi Mungu anaitumia katika mahesabu yake katika kuumba. Lakini ili ufahamu kwamba Qur'ani sura zote zimeanza kwa bismillah, kasoro sura moja ambayo ni sura ya 9, sura Tauba. Lakini Mwenyezi Mungu, kwa maana sura 114 sura moja haina bismillah, maana yake zitakuwa sura 113 zimeanza na bismillah, sura moja haikuanza na bismillah. Sasa Mwenyezi Mungu kuifidia bismillah ili iweze kupatikana kimahesabu, akajalia ndani ya Qur'ani ipo sura ambayo ina bismillah mbili ndani. Ina bismillah mwanzo na ina bismillah pia center. Ni sura gani? Surati Naml, sura 27 aya ya 30, Mwenyezi Mungu aliposema wa innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, ikapatikana bismillah katika aya ya 30 ya sura ya 27. Lakini pia ukihesabu kuanzia sura ile ya 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, utakuta ni sura ya 19 kuanzia sura ya 9 mpaka unaikuta sura ya 27 unakuta ni sura ya 19. Kwa hiyo inaingia namba 19 pale pale. Lakini pia sura ya 27, lakini ukikuta sura ya 27 ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja aya ya 30 bismillah, ukichukua 27 jumlisha 30 unapata 57. Utakuta hapo ni 19 mara 3. 57 ndio center ya Qur'an. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila kwa kumalizia kwamba leo ukichukua calculator ili ujue namba 19 hata kwenye swala imo. Ili nitakuja kulielezea nitakapoelezea Qur'ani hivyo tabiri kimahesabu corona. Utakuja kuona kwenye aya katika mada zitakazofuatia siku nyingine, utakuta ukitazama Qur'ani kimahesabu corona imetajwa mpaka mwaka. Utaipataje? Tutakuja kuangalia hapo kwenye mahesabu. Sasa hapa nataka uone tu kwamba swala ina mahusiano na namba 19. Ina mahusiano vipi? Mwenyezi Mungu amejalia kwamba katika ibada zetu Waislamu tunaswali swala tano, na kila swala zina rakaa tofauti. Zipo rakaa ambazo zinaendana, kuna nyingine ni tofauti, ambao tunaanza tutatumia calculator, na ambaye unaweza ukafuatilia hili ili ujue namba 19 ina mahusiano na swala. Utachukua kwamba swala ya asubuhi tuna swali la rakaa 2, alafu swala ya adhuhuri tuna swali la rakaa 4, swala ya alasiri tuna swali la rakaa 4, na swala ya magharibi tuna swali la rakaa 3, na swala ya isha tuna swali la rakaa 4. Kwa ukiandika hapo kwamba 2 jumlisha 4 jumlisha 4 tena jumlisha 4, 2 jumlisha 4 Fuatilia kwa makini hapa. 2 jumlisha 4 jumlisha 4 tena jumlisha 3 jumlisha 4 tena. Utakuta mahesabu hapa yanavyoonyesha, yani mfano kama ni pesa ukiandika 2, kama ni pesa mfano mtu amekutumia kwenye Tigo Pesa 2, alafu weka 4, alafu weka tena 4, weka 3, weka 4 tena, sawa sawa na kama ni mtu amekutumia pesa imekuja hesabu hiyo kwenye Tigo Pesa itakuwa sawa na shilingi 24,434. Sasa hii 24,434 igawanye kwa 19. Gawa kwa 19. Utapata ni 1286. Yani 24,434. Yani hii mbili, kwa maana ukizihesabu kama ni namba moja kwa moja, yani ile mbili ambao laka mbili, laka nne, laka nne tena, laka tatu, laka nne. Ukiifanya kama ni hesabu ya namba, mfano ni mtu amekutumia pesa, utaihesabu ni shilingi 24,434. Igawe kwa 19, unakuta inapatikana hesabu yake ni 1286. Sasa igeuze kwamba swala ya asubuhi ifanye laka tatu, swala ya alasiri ifanye laka mbili. Ukizichanganya hapo haigawanyiki kwa 19. Hapo ndio utagundua kwamba swala pia ina mahusiano na namba 19, na ndio maana ukianza kuswali utaanza kusoma Suratul Fatiha kwa kuanza bismillah, ambao bismillah katika aya kama Mwenyezi Mungu alivyosema, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'anil azim, kwamba tumekupa aya hizi saba za kurejewa na Qur'ani yote nzima. Utakuta pia hapo hata swala nayo zile rakaa zinagawanyika kwa namba 19. Huo ndio ukweli wa Qur'ani kimahesabu. Kwa kifupi kabisa hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.